Magugu maji yamekuwa kero kwa wavuvi wa samaki na uchukuzi Ziwa Victoria, lakini wakulima katika eneo la Asembo, kaunti ya Siaya, wanafaidi kwa magugu maji hayo ambayo wanayatumia kutengeneza mbolea ya asili wanayotumia kukuza mboga na viazi tamu. Mulindi Carey ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Siaya.
Majira ya asubuhi katika ufukwe wa Ziwa Victoria eneo la Asembo Bay, kundi la kina mama na wanaume wamefika hapa kuvuna magugu maji yanayoelea. Hili limekuwa jukumu lao kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Ijapokuwa magugu maji yamekuwa kitu ambacho ni hasara na taabu kwa wavuvi na usafiri ziwani, Alex Omino, muasisi wa Dalarieko, aliona uwezo wa kuchuma hela kwa kutengeneza mbolea asili.
Water hyacinth increases our production capacity. And we have realized that water hyacinth is rich in NPK, and we have so far reached over 5,000 people who are doing direct farming with organic manure that is composted from water hyacinth.
We agreed, let us grow food together. And that was when we had to find ways of making the soil here fertile. And then we started looking around and seeing the water hyacinth floating in the lake. And we started doing composting.
Omino anaeleza kuwa safari ya kuhakikisha eneo la Asembo linajitosheleza kwa chakula ilianza mwaka 2018, kipindi cha machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa 2007. Kupata chakula ilikuwa ni sawa na kuchemsha mawe kupata supu.
We realized that water hyacinth is now a valuable product. So on our part, we are using it to produce manure. Assist Africa is using it to produce bioethanol. Biofeed is using it to produce animal feed. And we are looking into how we can bring our synergies together so that it becomes a total chain from feed production to compost manure and also for making biofuel.
Margaret Adola ni mmoja wa wakulima wanaofaidi kutokana na mbolea ya magugu maji na hasiti kutueleza jinsi magugu maji hayo yamebadilisha maisha yao.
Unaweza panda naye ndizi. Kwa ndizi hapa tumeona matokeo poa kabisa. Tunapata matokeo poa, tena inafanya vizuri kabisa.
Hadi kufikia sasa, eneo hili la Dalarieko lina uwezo wa kuzalisha mbolea ya asili tani 10 kila mwezi, na tayari wakulima 5,000 wa Asembo wamefaidi, na pia ziwa limeanza kutakata.
Ukienda hapo kwa beach ama kwa lake, ukishatoa ile water hyacinth, kuna matope yenye inabaki hapo, hiyo unatumia tu direct. Ni mbolea safi kabisa, tena inafanya tu sawa sawa na ile mbolea yenye tumetengeneza kama water compost manure.
So we are also doing desiltation of Lake Victoria. So instead of a lot of silts going into the lake, we are removing it manually. Then we bring them up and we dry them, then we use them for planting.
Mbali na matumizi ya magugu maji kutengeneza mbolea, magugu maji yayo hayo hutumika kutandaza baina ya mimea, kuhifadhi unyevu, na yanapokauka huchanganyika na udongo kama rutuba. Tayari taasisi nyingine zimeonyesha nia na ari ya kukumbatia bidhaa za magugu maji katika utengenezaji wa vyakula vya mifugo. Mulindi Carey, runinga ya Citizen, Siaya.